Kaambia kwa hiyo unasemaje? Anambia bwana mimi kwani wewe uko wapi? Nikamwambia niko Rylands. Anambia nisubiri huko huko nakuja. Nikamwambia sasa utanipata vipi? Anambia hapo hapo kwenye hilo call box usiondoke. Basi mimi nikawa nimekaa nje ile duka la mama wa Kihindi, nimetulia hapa.
Mm.
Mara nasikia ile call box inaita brrr. Nikaenda kuifuata kuingua hivi. Anambia bwana mimi niko hapa kwenye traffic light hapa. Golden Dish.
Mm.
Nikaenda tu, nikaenda nikamkuta. Anambia twenzetu Mani Kajole. Kaingia kwenye gari Babu Seif. 2.8 anapenda sana kuendesha hiyo. Sasa kila nikikaa hivi nikimwangalia naona tunakwenda kule kule Belleville kule anakokaa wao kule. Kaambia Azizi unakwenda wapi huko? Anambia nini twenzetu kwenye kazi mara moja. Naambia Azizi yani unanichukua mimi kwenye kazi kama mbuzi ndugu yangu wala uniambii. Anambia mimi ndio hivyo nimeshtukia wewe nikikwambia kitu hutaki kuja. Sasa mimi na wewe sasa tutakwenda hivyo hivyo, wewe si ndugu yangu. Tukienda tukidondoka tudondoke wote na itakavyokuwa wote, lakini sikwambii.
Wote.
Nikikwambia hutaki kuja, unanikimbia. Unaona Babu Seif kitu alichokuwa ananihusudia sana.
Mm.
Mimi Babu Seif unaona hivi spana hizi eh?
Mm. Mm.
Yaani ni vitu ambavyo navipenda sana mimi mwenyewe kuvifanya.
Kuvifanya. Mm.
Mara namuona yule Buju kasimama kule kule Belleville nje.
Mm.
Yo, kasimama na gari. Anamwambia Azizi leo umenitekea Mani Kajole, si umeenda kumteka? Anambia nimeenda kumteka bwana. Naona kila tukimuita haji huku, kila tukimbembeleza hataki kuja eh.
Aje.
Mbona unatuangusha Mani Kajole ndugu yangu? Kaambia mimi sikuangusheni bwana, mimi mwenyewe nakuwa nimechoka na kazi. Akaniambia sasa leo hii tunatoka hapa tunakwenda Blue Down. Nikamwambia wapi? Ananiambia Blue Down tunakwenda. Blue Down eh. Blue Down maeneo gani? Akanitajia maeneo. Nikaona huko mimi sikujui eh. Kweli tukashika barabara. Sasa hapo inakimbilia saa 12:30 jioni. Mpaka Blue Down. Mimi niko katikati huku iko Buju anaendesha Azizi Jaega. Naona pale pale barabara kubwa, naona hao wanakata kona, wanaingia pale pale petrol station kwetu. Piu, wameingia petrol station, mimi nimetulia nyuma ya kiti katikati pale. Wakatoa hela, wakatiliwa mafuta, wakatiliwa mafuta. Sasa si ndo mama akikosa katika ile kuja kurudisha tiketi zile. Anamrudishia mshikaji tiketi, anainama hivi ananiona mimi niko ndani. Ananiambia tu. Nikamwambia mtombazani. Moja mtombazani. Utini wewe. Hai, niko right man.
Amtombazani.
Mtombazani mwanamke.
Ndo maana yake. Ah,
Nikamwambia mwanamke upo hapa? Ananiambia nipo eh. Hauonekani, hausebenzi ngapa ngoko. Naambia ndiye sebenza, andikuboni ngapa. Nikamwambia ngomso nzabuya ngapa. Hayo haya nzakubonile man. Mwanamke huyu anaondoka. Huyu ananiuliza Ras Kajole unafanya kazi hapa? Nikamwambia hapa ndo kwa bosi wangu hapa, huku pia ninakuja. Bwana kumbe tumekuleta mitaani kwako. Nikamwambia poa. Nikamwambia lakini si hatuko hapa, sisi tunakwenda zetu hivi. Basi pia ile ile Blue Down, unajua Blue Down imekatika sehemu mbili. Ina sehemu inakaa makaladi, ina sehemu kando kando ya coast wanakaa wazungu wa mabura.
wazungu. Mm.
Anaambia sisi tunakwenda huku Abduli. Kweli Babu Seif wakaniingiza mpaka huko ndani unapokwenda. Anambia Abduli, wewe si hataki ufanye lolote. Wewe kaa hapa tu kwenye gari, si wenyewe ndo tutajua tutafanya nini. Babu Seif watoto wamekomaa na wizi huo wa magari yao. Wamekomaa.
Yaani umekuwa mtamu kama asali yani.
Yani wamekomaa na wizi. We funga alamu unavyojua wewe.
Alamu ukiona ndo nafunguka.
Unaambiwa. Alafu unapokuja kufungua alamu sasa Babu Seif, si unaona hivi vidude vya kubonyeza milango ya gari vile, ukifungua taa zinawaka, ukifunga
Mm. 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 Taa zinazima.
sijui anapenyeza vipi mkono mpaka anaupata ule waya ndani.
Mm.
Naelewa ile kidude kile, sikina waya kile, basi sijui anapenyeza vipi mpaka anaupata ule waya kule ndani.
Mm. Ndani.
Akiupata ule waya kule ndani tu, anaunga, anachukua kijidude chake na anatolea alamu. Watu wanafungua bu, bu.
Yaani anatoa loki kwa kide cha umeme tu. Mara wamefungua Mercedes Benz 220 C20. Mcheki hivi namuona huyo anatoka na ile gari Buju. Na Azizi yule akaja akaingia kwenye gari, unaambia Mani Kajole, fuata hiyo gari twenzetu. Akapiga start kweli, hao nawafuata. Nimekwenda Buju kaondoka, yule Azizi anambia hapa hapa Mani Kajole. Nikafunga breki akateremka. Akachukua gari nyingine, mimi namuona Babu Sefu nimepaki tu kulia. Ile pia nayo kavunja alamu, kachukua gari pick up. Anambia Mani Kajole wenzetu. Huyo katangulia. Mwisho wake mimi siwaoni sasa. Mpaka narudi kwao hawaja kuja kwa. Kumbe wana chimbo lao wenyewe wanalokwenda. Baadaye ndo naona wamerudi, ananiambia Mani Kajole twenzetu kule.
Kupeleka
Kweli kanichukua mpaka gereji kule. Naambia sasa hapa Mani Kajole mpaka asubuhi hapa taka gearbox sijui nini vyote viteremke hivi. Sefu nilihangaika hiyo usiku, piga jeki, piga jeki, weka chuma. Piga jeki, weka chuma, tairi zote ziko juu zile. Fungua gearbox, fungua nini, mashine, fungua kwenye bushi, fungua vizagazaga vyote. Fungua kila kitu tena wewe dondosha tu unachokiona kinadondoka dondosha. Kweli mpaka asubuhi Babu Sefu, yani zile gari pale ziko nyaku nyaku. Niko tuko watu watatu. Milango fungua, milango pia toa hiyo milango. Yaani inabaki bodi tupu kama yote.
separate yote
Chukua vizagazaga vyote peleka sehemu. Bwana unaona block hii block unaona namba hizi. Chukuliwa grinder pale futa yote ile. Futa ile block yote. Siku ya pili nikabidi nishinde kule kule, yani toa utumbo bakisha ile box la block tu, yani utumbo wa ndani wote wa mashine toa, meno meno, sijui pistoni toa, vitu vyote, cylinder head nini vyote. Yani ili block lenye namba ili ndio alitakiwi liwepo. Unajua block ukipiga nyundo inavunjika.
mm.
Eh? Bonge la nyundo, piga ile block, udongo vunja vunja mapande mapande. Weka katika sanduku moja la chuma, tia yale mapande pande. Siku ya tatu amekuja kuchukuliwa yale na kiwanda scrap. Unaenda unapima huko unapewa hela. Spare zile chukua maspare peleka dukani. Mbona siku tatu nne Mr. Lee ajui mimi niko wapi? Kumbe niko nao Belleville dukani kwao. Futa na oili kila kitu, futa futa ile hamna oil grease wala nini, oili futa na diesel ile spare zote futa futa ning'iniza dukani. Wakaniambia Mani Kajole hapo kichwa wangu sasa. Hapa hatuna kidhibiti hata kimoja.
Na zilikuwa hazina kimwamuzi.
Ni hamna nini, hazina kinini mdudu. Hizo wanaita mdudu, hamna mdudu.
Ah, ah.
Na wanazijua ujue Babu Sefu yenye mdudu na ambaye ina mdudu.
Mm.
Unajua naijua vipi? Unaona hii simu kiswaswadu, eh?
Mm. Mm.
Kiswaswadu kinawekwa kwenye radio, au sio eh?
Mm. Mm.
Alafu ile radio sasa ikiwa haipatikani vizuri, siwezi ukataka idhaa ya radio ikawa haipatikani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile kiswaswadu chapitishwa mle kwenye gari. Ukifika station inapatikana tu, anajulikana mdudu yuko hapa, kaekwa hapa.
Eh?
Yaani ile simu sinalia haipati idhaa ile, eh?
Eh. Eh.
Sasa kinapitishwa kile kiswaswadu kile. Wanakipitisha pitisha kwenye dashboard wapi. Ukisikia station imepatikana tu inaongea vizuri, wanakuambia mdudu yuko hapa.
Ah. Yuko hapa.
Watu fumua fumua pale.
Kata hapa.
Toa mdudu kweli. Kata kata viwaya. Yule mdudu anakaa kama siku wiki mpaka siku tano kama imezimwa kabisa, ile gari imezimwa ile.
Mm.
Imetolewa betri kila kitu ule mdudu, lakini anakaa hata siku tano anachaji bado anarusha mawimbi.
Mawingu wengine nakata mwezi, yani inategemea na beti ulioweka.
Anarusha yale mawimbi yale. Sasa yani siku ile ile tu watu wakifika mdudu wanamtafuta yule. Pata yuko hapa mdudu, fumua fumua, kata huyu mdudu, watu wanatoa.
Mm.
Siku ya tatu ile kabla sijarudi huku Mr. Lee, wacha ianze kulia grenda.
Kata kata ile mabati gari, kata kata yote vipande vipande, kata juu kwanza ile rufu yote ikatolewa, kakatwa rufu mapande, kata chini yote mapande mapande. Na hapo hapo ikishakatwa mapande tunapigiwa simu mwenye kiwanda cha kuja kuchukua scrap. Na huyo mjomba Kaburu ikichukuliwa vile vitu vikiingia ndani ya yadi yake, polisi haingii tena, kwa sababu yeye ana license kubwa ya kukusanya
Vyuma
lakini pia ana watu wake, na anajua wakileta unaleta vitu vya mara moja, anatia tu kwenye jiko la kuyayusha, aweki.
vya magumashi.
Kileta zagazaga tu anatia tu kwenye jiko. Wewe ukija unaulizwa vipi?
Faster.
Polisi pia haingii humo, kwa sababu kila kilichokuwa ndani mali yangu mimi.
Okay. Kwa hiyo siku tatu kwenda nne sasa hiyo.
Mpaka nikamwambia Buju, nyewe ndugu zangu nyinyi, hii akili nani kakupeni? Anambia bwana Manikadioli, kila mtu bwana Mungu mwenyewe anamjalia kivyake. Si wewe kila siku tunakwambia uwe na sisi, lakini wewe hutaki.
Mm. Mm.
Kwa nini bro? Au uoga wako ndo umaskini wako? Au kuna mtu kakushika huko kichwa huko ndo maana hutaki kuwa na sisi?
Ngajua kichwa kilichoshika ni madawa.
He. Wao wenyewe sasa wanakula vijiwe, mawe ile ya Brazil, lakini msharafu hawautaki kwa sababu msharafu una rosto.
Mm. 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 Mm.
Unaona, wao wanakula vijiwe vile, wanapiga vijiwe.
Mm. Mm.
Tumia ile mbaya tena hivyo vijiwe, hata hapa Babsefu vijiwe bei mbaya hapa.
Hapa dawa
Kijiwe kimoja kama hivi yani kinakwenda 10,000. Na unakipiga hiti mbili tu, unapiga mara ya kwanza hiti ya kwanza, ukizima lighter, ukija ukipiga hiti nyingine 10,000 imeondoka hiyo.
kimeisha, lakini steam inakuwa iko vizuri.
Imeondoka hiyo. Steam imesha kuingia hapo. Steam kichwa kiko hai tu. Kama mtu anakula mirungi. Yaani hiyo haina kulala.
Mm. Haina low hiyo, ina high
Yaani iko hai tu. Ukitaka low uchukue msharafu. Tengeneze kokteri, bahati upige msharafu uanze.
kutinga.
Ndo low hiyo sasa. Ile ni hai, msharafu low. Sasa mkuta mtu mwingine anapiga zote mbili double.
Mm.
Yaani huyo Babu Sefu habakiwi na kitu mfukoni.
High na low
Yaani hata kawe na stimu tu lakini sio hela. Maisha ya madawa Babu Sefu yanapeleka sehemu mtu mbaya sana Babu Sefu.
ndio ilivyokuwa
Na hao washikaji zangu wote nakwambia sasa hivi wana miaka 45 45 wamefungwa.
wamefungwa au wezi wa vyuma.
Wa magari hao, huyo Buji na huyo Azizi Jaega miaka 45 wote wamefungwa, wako Pollsmoor.
Mm. Wote wamefungwa miaka 45. Mm. Kwa kesi ya wizi
Kesho hizi za wizi wa magari hizo, washakutwa na kesi ya wizi wa magari, watu wameua. Haya jack ya mabarabarani. Mbe hizo ndio walikuwa za yaani wakitembea vile wakikuta gari wanaoitamani huko huko barabarani, mtu anatolewa bunduki, wanachukua gari.
zao wanauliwa wasepa nayo.
Wanaondoka. Sasa wamepigwa 45 45, yani life sentence mbili mbili kila mtu.
Haya, au kutoka labda miaka mingapi tena mbele huko?
Yaani hapa Babu Sefu nakwambia kutoka hapa tu hesabu hapa 20 labda 13.
Mm. 30,
20 30. Yaani 20 30.
30,
Mbona mimi ninazo namba zao mpaka za Pollsmoor. Kuna washikaji hapa nilikutana nao.
basi
Wakanipa bwana, ukitaka kuongea na Azizi Jaega hii Pollsmoor pia ukimpigia naye atakupigia. Lakini miaka 30 wamefungwa, miaka 48 kila 45 kila mtu, 22 22.
45.
Life 22 22. Wakachukua sijui na hiyo tatu tena kukutwa na silaha.